Nikukaribishe tena katika kipindi chako pendo hiki cha tafakari imani za msingi za kanisa la Waadventista wa Sabato. Hivyo imani hizi zimejengwa juu ya Biblia. Hivyo sehemu iliyopita tulikuwa na asili ya mwanadamu sehemu ya pili. Angalia habari ya maana ya roho katika Biblia. Lakini pia tukaona muunganiko wa nafsi, roho na mwili. Lakini pia tukamalizia na magana ambayo mwanadamu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Hivyo nikukaribisha tena katika sehemu hii ya tatu. Kabla tujaendelea, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katupatie tena nafasi ya kujifunza neno wakati huu, katafakarisha neno lako tuweze kulielewa, na nikiamini kwa jina la Yesu, amina. Sehemu hii tunaenda pia kujikita katika anguko. Anguko kama ambavyo tulimalizia sehemu iliyopita kwamba hao wanadamu huyo aliyeumbwa aliweza kuanguka. Waliumbwa katika sura na mfano wa Mungu kwa wakamilifu, lakini dhambi iliweza kuingia. Chanzo cha dhambi kilikuwa nini? Ikiwa Mungu aliumba ulimwengu mkamilifu, ilikuwaje dhambi ikatokea? Jambo la pekee ambalo tunaenda kutafakari siku hii ya leo. Je, Mungu anahusishwa na chanzo cha dhambi? Je, Mungu ndio mwasi wa dhambi pia? Sasa kujiuliza hilo. Maandiko yanaonyesha kuwa Mungu yeye ni mtakatifu. Isaya 6 mstari wa 3 inaonyesha Mungu yeye ni mtakatifu na hakuna uovu ndani yake. Angalia hii. Angalia hii Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Lakini pia maandiko yanasema katika ile Ayubu 34 mstari wa 10, Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu wala Mwenyezi kufanya uovu. Mungu asidhaniwe kabisa. Japo watu wengi siku hizo wamekuwa wanapoona majanga mbalimbali, wanapoona madi mbalimbali yanaporomoka, wanamlia Mungu, lakini Mungu kamwe asidhaniwe kufanya hivyo. Yakobo 1:13 anasema Mungu hawezi kujaribiwa na maovu wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Tunapoangalia Mwanzo 1:31 anasema kila kitu ambacho alikiumba Mungu ni chema sana. Hivyo alikiumba chema sana, hakuumba na dhambi ndani yake. Mwasi wa dhambi sasa ni nini? Mungu angeweza kuzuia dhambi kwa kuumba ulimwengu wa maroboti ambayo yangefanya kile tu ambacho yangepangiwa kufanya, lakini upendo wa Mungu ulidai kuwa aumbe viumbe ambao wangeweza kuitikia kwa uhuru upendo wake, na mwitikio huo ungewezekana tu ikiwa ungetoka kwa viumbe walio na uwezo wa kuchagua wenyewe. Hivyo kwa kutoridhishwa kwa cheo cha Mungu, huyo ambaye alikuwa ni kiumbe au ni malaika ambaye alikuwa ni malaika mkuu mwenye cheo kikubwa sana miongoni mwa malaika wote wa ulimwengu mzima, akaona aweze, akatamani nafasi ya Mungu. Angalia hii Ezekiel 28 mstari wa 17. Ezekiel 28 na mstari wa 17, neno la Mungu linasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Ndio ambayo inaongelewa hapo. Angalia pia na Yuda 6, mtazamaji wangu. Kipi utaangalia na Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 6. Alianza kutamani nafasi ya Mungu mwenyewe. Kwa jaribio la kuutawala ulimwengu, malaika huyu aliyeanguka alipanda mbegu ya kutoridhika miongoni mwa malaika wenzake na alifaulu kupata wafuasi wengi sana. Hivyo migogoro iliendelea kutokea mbinguni. Hivyo ilikwisha wakati Lucifer, naitwa sasa Shetani, adui na malaika zake walipofukuzwa mbinguni. Hebu tuangalie pia chanzo cha dhambi katika jamii ya wanadamu. Hivyo bila kujali kufukuzwa kwake mbinguni, huyu Shetani aliazimia kuwashawishi wengine waungane naye kuiasi serikali ya Mungu. Hivyo aliweka mikakati kwa ajili ya kuweza kuangusha jamii ya wanadamu ambayo walikuwa ni Adam na Hawa. Hivyo angewezaje kufanya hivyo? Hivyo kwa sababu wanadamu hawa kwanza waliishi katika ulimwengu mkamilifu, wakiwa wamepewa mahitaji yao yote na muumbaji wao, wangewezaje kutoridhika na kumtilia mashaka yule ambaye alikuwa chanzo cha furaha yao? Sikiliza, tunapotafakari maelezo juu ya dhambi, tunaweza tukapata angalau Majibu. Katika shambulio lake kwa mwanadamu wa kwanza, huyu shetani aliamua kuwashtukiza akiongea na Hawa wakati Hawa alipokuwa karibu na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hivyo shetani akaja kwa umbo la nyoka. Hivyo Hawa akariri kuwa Mungu alikuwa amesema wangekufa ikiwa wangekula matunda ya mti ule. Shetani akapinga katazo hilo akisema hakika hamtakufa. Hiyo utaipata kwenye Mwanzo 3, sura hiyo ya Mwanzo 3. Aliamsha shauku ya kutaka kufanya utafiti kwa kumweleza kuwa Mungu alikuwa anajaribu kumnyima hali bora zaidi, yaani kuwa kama Mungu. Kwa ghafla mashaka dhidi ya neno la Mungu yakaota mizizi kwa Hawa. Hivyo Hawa alidanganywa na uwezekano wa mambo makubwa ambayo yalisemwa yangeletwa na tunda. Hivyo baadaye, kwa hiyo kwa ghafla Hawa aliingiwa na mawazo kwamba mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamani kwa maarifa. Hivyo kwa kuto kuridhishwa na nafasi yake aliweza kuchukua ile tunda akala na akampeleka na mumewe akala. Sikiliza hichi ambacho kilifanyika hapa. Kwa kuamini hisia zake badala ya kuliamini neno la Mungu, Hawa aliondoa tegemeo lake kwa Mungu. Alianguka kutoka nafasi yake ya juu na aliangukia katika dhambi. Hivyo basi anguko la jamii ya mwanadamu kimsingi lilitokana na kuto kumwamini Mungu na neno lake. Kwa hiyo baada ya dhambi ya kutokea, athari za dhambi zilikuwepo. Zilikuwepo za papo kwa papo, lakini pia zilikuwepo za muda mrefu. Angalia tokeo papo kwa papo. Hivyo tokeo la dhambi hili lilikuwa ni badiliko katika asili ya mwanadamu ambayo liliathiri uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu na kati ya mwanadamu na Mungu. Hebu angalia hapo. Akajikuta kwamba yuko uchi, Mwanzo 3. Akajikuta kwamba yuko uchi baada ya kuwa amefumbuliwa macho. Badala ya kuwa sawa na Mungu kama shetani alivyoahidi, waliingiwa na hofu na wakajificha. Wakati Mungu alipowauliza Adamu na Hawa kuhusu dhambi yao, badala ya kukiri kosa, wajaribu kusukumiana lawama. Unapoangalia vizuri Mwanzo 3:12, Adamu anaulizwa na jitetea kwamba huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja ndiye aliyenipa. Sikiliza. Sikiliza. Maana yake ni kwamba maneno yake alimaanisha kuwa Hawa na kwa mbali Mungu waliwajibika kwa dhambi yake, yani Hawa na Mungu waliwajibika kwa dhambi ambayo Adamu alitenda, ikionyesha wazi jinsi dhambi ilivyovunja uhusiano wake na mke wake na muumba wake. Hawa naye akamlaumu nyoka. Mambo yakaanza kuwa mambo sasa pale Edeni. Ili kutilia mkazo tena juu ya kutokubadilika kwa sheria yake na kuwa kuivunja kunaleta kifo cha hakika, Mungu alisema, kwa maana mavumbi wewe naye mavumbini utarudi tena. Kwa hiyo athari zikaanza kutokea bali ya kifo, lakini pia laana zikatolewa pale. Mwanamke akaambiwa, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa na tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Pia na mwanamume pia na yeye akaweza kuambiwa, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula. Naam, hebu tuangalie pia maana ya dhambi. Na tumeona waliweza kuanguka dhambini na matokeo yao yakawa ni ardhi kulaniwa, lakini pia mwanamke atazaa kwa uchungu. Dhambi ni nini? Maana dhambi ni pamoja na dhambi ni uasi, kama ambavyo Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 4 alivyoeleza. Mtu anaposhindwa kutenda kile anachokijua kuwa ni kweli, yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Yakobo 4:17. Lakini pia Warumi 14:23 anasema kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Maana moja pana na inayojumuisha maana zote zingine ni kukengeuka na kuyaacha mapenzi ya Mungu yanayojulikana, ama kwa kupuuza kutenda jambo ambalo Mungu ameagiza au kufanya jambo ambalo amelikataza wazi wazi. Na hivyo dhambi pia haiwezi kutokuwa na upande. Maana Kristo alisema kwenye Mathayo 12:30, Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu. Kuto kumwamini ni dhambi pia. Angalia Yohana 16 mstari wa 9. Dhambi ni jambo zito kwa sababu ni uasi dhidi ya Mungu na mapenzi yake. Na hivyo pia dhambi inaleta hatia. Kwa mtazamo wa Biblia, hatia inamaanisha kuwa mtu anayetenda dhambi anastahili adhabu. Unaona, hiyo ndio hatia. Kwa hiyo dhambi inaleta hatia. Na hivyo dawa ya hatia ni msamaha. Mathayo 6 mstari wa 12, ambao unaleta dhamiri safi na amani moyoni. Lakini hii habari ya dhambi kuna sehemu ambayo hasa imejikita. Dhambi kuna mahali ambapo imejikita hasa kwa mwanadamu. Kuna mahali ambapo imejikita. Dhambi inakaa mahali ambapo Biblia inapaita moyoni, mahali panapoelewa kama akilini. Mithali 4:23 anasema huko moyoni ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Na hivyo Kristo pia anaeleza kuwa mawazo ya mtu ndiyo yamtiayo unajisi. Mathayo 15:19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda na wa uongo na matukano. Hivyo ni hapo akilini. Sikiliza. Lakini pia Yeremia 17:9 anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Hapo moyoni ndipo ambapo dhambi inapokaa. Na hivyo je, tujiulize jambo moja sasa, kwamba dhambi hii je, inarithiwa au inajifunzwa? Angalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari 22, maana Paulo pale alisema katika Adamu wote wanakufa. Katika sehemu nyingine Paulo amesema Warumi 5 mstari 12, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa wote anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sikiliza, upotofu wa moyo unaathiri mambo yote yaliyomo ndani ya mwanadamu. Katika mwangaza huu Ayubu pia alitamka naye, ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Ayubu 14:4. Lakini pia Daudi alisema naye katika Zaburi ya 51:5, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatarini. Na Paulo pia naye akasema katika Warumi 8:7 mstari Warumi 8 mstari wa 7 na wa 8 anasema ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini akasema pia sehemu nyingine huyo Paulo katika Efeso 3 kwamba kabla ya kuongoka alieleza kuwa waumini walikuwa watoto wa hasira kama wanadamu wengine wote walivyo. Hivyo sasa, baada ya kupitia mafungu yote hayo, ingawa kama watoto tunajifunza tabia kwa kuiga, aya ambazo tumezisoma hapo juu zinathibitisha kuwa tunarithi hali ya dhambi ya msingi. Hali ya dhambi ya mwanadamu wote ni ushuhuda kuwa kwa asili tuna mwelekeo wa uovu, sio mwelekeo wa wema. Sasa kama ni hivyo, kuna harakati ya kuweza kuondoa dhambi, kuweza kuondoa tabia ya dhambi. Sikiliza, kwa kila juhudi ya kupata maisha ya uadilifu kwa nguvu za mtu binafsi itashindwa. Kristo alisema kwa kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nguvu ya Mungu pekee ndio inaweza kutuokoa kutoka katika utumwa huu, lakini ametuhakikishia Yohana 8:36, basi mwana akiwekwa huru mtakuwa huru kweli kweli. Yesu alisema pia unaweza kuwa mwadilifu ikiwa utakaa ndani yake, kwa sababu pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yohana 15 mstari wa 4 na wa 5. Hivyo Paulo akaendelea kueleza namna ambavyo Paulo na yeye akaeleza pia namna ambavyo anapitia shida kubwa sana anapotamani kuweza kuacha matendo mabaya. Angalia hii Alieleza vizuri unaposoma ile Warumi 7 vizuri, Warumi 7 mstari wa 15, 19, 20. Sema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu ile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndio nalolitenda. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndio nilitendalo. Baadaye akaeleza pia athari ya dhambi katika maisha yake. Basi kama lile nilisilolipenda ndiyo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sikiliza, licha ya Paulo kushindwa kwake, alitamani kufikia kiwango kamilifu cha Mungu. Alisema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini, ni nani ataniokoa na mwili huu wa mauti? Hivyo hatimaye Paulo alikiri kuwa alihitaji nguvu za Mungu ili kupata ushindi kwa njia ya Kristo. Aliweka kando maisha ya mwili na alianza maisha mapya ya roho, na uthibitisho wake, unaona, maisha haya mapya katika roho ni karama ya Mungu inayobadilisha. Na hivyo hata Paulo mwenyewe baadaye alikuja akathibitisha Wagalatia 2:20 akasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Nasema kwamba si yeye tena bali ni Kristo yu hai ndani yake. Sikiliza, kwa njia ya neema ya Mungu sisi ambao ni wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zetu tutapata ushindi. Hivyo kuzaliwa pia kiroho kunabadilisha maisha kabisa, kiasi kwamba tunaweza kuzungumzia juu ya uumbaji mpya, yaani ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Hata hivyo maisha mapya hayaondoi uwezekano wa kutenda dhambi, mpendwa. Angalizo kuhusu hilo, maana Yohana wa kwanza ile sura ya pili na mstari wa kwanza anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Hivyo kama kuna mtu akijikwaa, basi anaenda kuomba msamaha kwa Yesu Kristo ambaye yeye ndiye mwombezi wetu wa pekee kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, tuweze kuishia hapo katika sehemu hii ya tatu, na nikukaribisha katika sehemu ya nne tunapomalizia somo hili la asili ya mwanadamu, na tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa neema na